Kibenge TV.
Nilikuahidi kuwa nitakutana naye mtetezi wa raia kipenzi chenu ambaye mnampenda na kukubali kazi ambazo anakuwa anafanya. Nikwambie tu mimi sitosema jina lake, mwenyewe atakwenda kutuambia anaitwa nani na atataongea naye mawili matatu kuhusiana na kile ambacho amekifanya. Jambo baba.
Jambo sana dada.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Naitwa ANDRE BYADUNIA, ninakuwa mratibu wa shirika jipya la raia ku Sud Kivu.
Mheshimiwa ANDRE BYADUNIA, tuambie kwanza, juzi juzi tu hapa semeni ambazo zilipita tulisikia kuwa kwanza ulienda Burundi kwa kupeleka malalamiko kuhusiana na raia wako na ikawa imekataliwa. Tuambie imekuwaje leo tukisikia eti wametupatia aidha wamekukubaliana kuhusiana na malalamiko ambayo umepeleka mwanzo?
Asante, niseme tu kama sijawahi kuvuka Burundi kwa sababu ninakuwa na matatizo fulani fulani na nchi ya Burundi. Wakati nchi ya Burundi ilianza kutuma Imbonerakure huko kuja kutafuta watu huko, nilikataa sitaenda Burundi. Walinitafuta, Mungu akasaidia wakunipata. Na kama nimeingia katika haya mambo ya kusema tutetee raia, njoo kazi yetu sisi. Hatuna kazi mbili. C'est vrai tuko na kazi ya kulisha raia, lakini pia tuko na kazi ambayo inasaidia watu wajiendeleze kimaisha. Mimi ni mratibu wa shirika la raia. Ninaposikia kwamba watu wanalalamikia kitu fulani, ninakuwa wa kwanza kabisa kufanya kazi tuone kama hiki kitu kinaweza kupata suluhisho. Na hii mambo ambayo tunaita ya coronavirus, tangu wakati ilitoka mwaka wa 2019 tulisaidiana kuona namna gani tunaweza kufanya ipunguke, ili Burundi ni ndugu. Wakongomani na Warundi ni wandugu kabisa, tunapaswa kuchungiana usalama na mambo mengine. Tuliendelea kusukuma kuona namna gani itafanyika, lakini haikuwezekana. Ndiyo tariki 12 ya mwezi huu wa sita tukazungumza kwenye mkutano wetu wa shirika la raia, tukasema hatutajiatake ku Burundi, tujiatake ku Kongo pour que nayo ipandishe bei ya coronavirus itoke ku dola 5 iende ku dola 15 kwa kila ambaye anatoka nchi ya nje. Bahati nzuri tukasema kwamba tariki 27 ndo leo tutakuwa barabarani kukataza gari zote zisiende Bujumbura. Lakini haikukuwa sema ni kukataza, kwa sababu tulianza kabisa na ile wanaita conscientisation, yani kuingia katika moyo wa watu kuwaambia, na watu wakatukubali. Leo na waza umeona hakuna hata gari moja ambayo ilienda ngambo ya Burundi. Na inawezekana barua ilikuwa pale kama siku moja siku mbili, lakini walikuwa hawajaitekeleza bado. Na leo tunafika saa 4 ya asubuhi, wananiita wananiambia ya kwamba ile mambo ya corona 15 imeisha, tunaenda corona dola 5. Tunasubiri sasa tupate kibarua ambacho kinahakikisha kama kweli wamepunguza bei kwa dola 5 na wanatupatia siku ngapi za kuzunguka, kwa sababu kwetu sisi Murundi akija kwetu analipa dola 5 anafanya siku 14. Tungipendelea Burundi nayo iwe dola 5 siku 14. Na kama itawezekana inaweza kuwa ni ujirani mwema na tutafanya mambo ya ajabu, kwa sababu Murundi na Mkongomani ni watu wa moja.
Asante. Tulisikia tena pia wakati mnaenda watu wanaenda kufrontiere kwa sababu ya kutaka kuingia Burundi, polisi walikuwa wanawapiga sana na kuwarudisha, na inasemekana kuwa hata na nani waaskari pia walikuwepo, lakini wakati taarifa ambazo mlipata za kusema kuwa wamepunguza dala 5 ku dala 5, inasemekana kuwa walitoka wote na kuja kukumbatiana. Tuambie kwanza, ilikuwa ni kwa nini ilikuwa hivyo?
Inapasha kuwa hivyo kwa sababu najua ni furaha. Siku nyingi watu wamehangaika, watu wamezunguka, kulikuwa shida ya kusema ya kwamba watu wamoja wanashindwa kwenda Burundi na hata Warundi walikuwa wanashindwa kuja kwetu. Lakini tangu wamepunguza leo mchana, wanapunguza bei na kuwa dola 5, dola 5. Najua hata kila mtu ambaye ana dola 10 anaweza kuenda sasa Burundi. Lakini hapo mbele ilikuwa dola 20. Kumbe kwa hiyo sisi tunaweza ya kwamba tunataka tu uhusiano bora kati ya Wakongomani na Warundi. Tunataka tusikie nini Wakongomani wanaenda kufanya Burundi na nini Warundi wanakuja kufanya kwetu. Tunataka tuone kama je, kweli Murundi akija kwetu anaweza kupeleka biashara fulani fulani Burundi, na je Murundi akija kwetu anaweza kupeleka biashara kwao. Ile inaweza kutusaidia kufanya nini? Kwa sababu unajua kwamba nchi ambazo tunakuwa nazo mipaka ni Burundi, ni nchi 10, lakini ambazo tunakuwa nazo uhusiano wa karibu ni Rwanda, Burundi na Uganda. Lakini Uganda na Burundi na Rwanda uhusiano wetu huwa ni wa matatizo. Lakini kwa leo jirani mwema kabisa ni Burundi.
Na kama wamefanya vile tunafurahi sana, inaweza kuwa vizuri yaendelee hivyo, na kama walifanya kwa siku moja ipandishwe kwa siku 14 ili tusaidiane kuona Murundi akija hapa tunakumbatiana, Mkongomani akienda Burundi tunakumbatiana na iendelee vile. Lakini haijaisha. Nitakumbusha kwamba gari ambazo za Wakongomani zinaenda Burundi zinapata matatizo kwa sababu wanawaomba sijui mafran, huh? Mafran pesa 30,000 ndo wanavuka 30 wanavuka Burundi, ukirudi zinaishi, ukiona tena kesho zinakuwa zile zile. Lakini Murundi akija kwetu analipa ile tunaita carte d'entrée, analipa $15, anafanya siku 14 yuko nafanya movement pale. Ila nano ni swala ambalo tutafanyia kazi, tutaongea na serikali yetu à travers ile douane na kuona nini kitafanyika ili turahisishe kupita kwa watu na mali yao.
Kingine, rais wa Kongo pia aliingia Burundi hapa, inavyosikilika hapa tu semeni ambazo zinaisha, aliingia Burundi kwa kwenda kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho wewe umefanya, lakini hatukupata majibu yoyote wala raia haijapata majibu yoyote kuhusiana na hichi. Ikuwaje wewe kwenda tu yani siku mbili tatu wewe unaenda na umekubalika? Tuambie nini hasa ambacho kiko hapa katikati?
Hakuna kilicho katikati. Mimi nasemaga kila siku kwamba hii ambayo tumefikia leo haiko ya ANDRE BYADUNIA, haiko yako, haiko ya ule, haiko ya ule, na haiko ya serikali, ni yetu sote. Kila yeyote ambaye amelalamika akasema lazima bei ya corona ipunguzwe, amechangia. Siwezi kusema kwamba hii nimefanya leo ni yangu mimi, haiwezekani. Mimi mwenyewe siwezi lolote. Ila unasikia mtu alienda Burundi, yeye ndo aliweza. Hapana, mtu hajawahi kuwa mwenyewe, kwa sababu hata ule taximan mwalikuwa kugari alisaidia, hata ule mwalalamika ku radio alisaidia. Yani hapa ni victoire ya watu wote. Kama serikali imechangia tunasema shukurani. Kama ni wanajeshi ambao wamechangia tunasema shukurani. Kama kuna mtu ambaye anakuwa na ndugu yake kwenye serikali ya Burundi ambaye amechangia tunasema shukurani. Hii ni shukurani ya watu wote, haiko kusema ni ANDRE BYADUNIA. Ile ningependa kutoa watu mkichwa, kwa sababu ANDRE BYADUNIA mwenyewe hawezi kufanya chochote. Tulikuwa tunaanzia Rond-Point mpaka frontiere. Mimi sikuwa fasi yote, lakini kulikuwa mtu Kavimvira, kulikuwa mtu Kuezio, na mpaka tukaendelea tukafikia haya. Na ile mambo ya ni siasa ya watoto wadogo, ile ya kusema ni wafulani ndio walifanya ile. Ile ni mambo ya watoto wadogo. Mimi si mfanya siasa, mimi ni wa shirika la raia. Najua kwamba hii tumefikia ni Mungu mwenyewe na raia wote wa Sud Kivu.
Labda kuna swali zangu mbili ambazo zinabaki hapa, maana nisikusumbue sana. Kuna swali ambalo linakuja hivi, ilisemekana kuwa meya wa jiji alilalamika sana kuhusiana na vijana kuikaa yani makundi, na ikakataziwa kuwa kwa vijana kuvaa nguo ambazo zinaendana na nguo za mahaskari. Hivi unaweza kuambia wewe kama mtetezi wa raia nini hasa unaweza ukasema kwa raia yako, aidha ni ushauri gani ambao unaweza ukatoa kuhusiana na raia ambao wanakuwa
Ushauri hapa ni kusema tuko kwenye hali mbaya. Nchi yetu inakuwa na matatizo, inavamiwa na Rwanda kwa sababu ile kunasikia M23 si Wakongomani, ni Wanyarwanda. Na kama meya anaweza kuwa alikataa ile ya kuvaa manguo ya inafanana na jeshi, askari polisi, inaweza kumuunga mkono kwa sababu yule ambaye tunaita msemaji wa M23 anaitwa Majoro quelque chose ya sijui nakumsahau jina lake, yalikuwa navaa nguo ya jeshi ambayo ni ya serikali ya Burundi, lakini unamkuta Nord Kivu. Nitaka kusema tu kwamba hapa nchi iko kwenye matatizo na tuko na obligation ya kuungana mkono, tuko na obligation ya kuungana ili tufanye kitu moja. Na ile kitu moja ni nini? Kutetea raia wa Kongomani. Ile kitu moja ni nini? Ni kuona maslahi ya watu wote, hapana maslahi ya mtu mmoja. Sasa kama meya alisema ile, nawaza yeye ni mfanya siasa, sisi wafanya siasa. Kama alisema ile, anajua kwa nini alisema, lakini tunamuunga mkono wa kusema kwamba watu wasivae nguo ambazo zinafanana na askari jeshi na askari polisi, kwa sababu inaweza kufikia ukakuwa confondi mu watu ukapata shida. Lakini ambacho hatutamuunga mkono ni kusema ya kwamba hatutaki tu waambie watu wanyamanze, waache kutetea nchi yao. Wakati watu watapanga kufanya maandamano, watuunge mkono, tufanye yale maandamano pamoja na tuone nini kinaweza kufanyika ili ya kusaidia nchi yetu.
Naam, kuna watu wanalalamika, kwa nini ANDRE BYADUNIA hataki kugombea awe rais? Na wengine pia wanasema Yule anajifanya kutetea raia huku iko najitafutia nafasi ya kuingia katika siasa. Unaweza ukawaambia nini wale ambao wanakuwa wanaongea kuhusiana na hicho?
Hiyo ni vichekesho, sijui nitakujibu nini. Ni vichekesho kwa sababu mimi nilianza kutetea watu tangu mwaka wa 2001, yani 2001. Mimi si mteteaji wa leo wala wa jana, nilianza siku nyingi na sijawahi kugombea. Kulikuwa uchaguzi 2006 sikugombea, uchaguzi 2011 sikugombea, uchaguzi 2018 sikugombea. Sijui watu wakisema niende nitaenda, lakini kwa sasa siko tayari. Kuna wafanyasiasa wengi ambao tunakuwa nao hapa ni wanafunzi wangu, mimi nimewafunza namna ya kufanya mambo ya shirika la raia, lakini leo ni wabunge, wengine ni wa mawaziri. Mimi ni kutetea raia, ninajitolesha kipesa ambazo ninakuwa nazo, ninakuwa na kazi. Mimi ni mwalimu, ninatumika kwenye chuo kikuu. Mimi ninakuwa na ile wanaita ninakuwa expert mambo ya resolution de conflit, ninapata pesa, ninakuwa mtu ambaye wanaita consultant, ninapata pesa. Hayo mambo ya kuniambia kwamba nitagombea, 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 watu wakinituma sitakataa, nitaenda, lakini kama watu hawataki kunituma nitaikaa nyumbani, nitafanya maisha na watoto wengine.
Asante, tumalizie kwa hili swala hapa, ndo la mwisho kabisa. ANDRE BYADUNIA, tumesikia kuwa wewe na Burundi hamna mahusiano yoyote, na hapa hapa siku ambazo zilipita kulisukuma ma voice kwenye magrupu ya kusemekana kuwa ANDRE BYADUNIA sijui Burundi kama ni Burundi wanaweza wako na kutafuta kwa sababu ya kukupoteza, na ilivyosemekana kuwa hii miezi yote ambayo inapita ulikuwa hutumii simu yako ya WhatsApp kwa sababu ya kuogopa aweza kusikia yale maneno ambayo ilikuwa inatoka. Tuambie leo, nikikutizama mkononi una simu, tuambie ilikuwaje tena mpaka ukaanza kutumia simu na ilikuwaje mpaka wakasukuma voice za hivyo?
Ni kawaida, ni kawaida, na ile ni maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Tunajua ya kwamba watu wote hawatutaki. Wale ambao wanataka kuangamiza Kongo, wanataka kusumbua nchi, hawatutaki. Burundi tuko majirani, hakuna mtu atatukata tusikue majirani na Burundi, lakini nataka kusema kwamba ujirani wetu na Burundi ni kutoka kwa Mungu. Mimi nitakufa, wengine watakufa, lakini Burundi itabaki pale pale na Kongo itabaki pale pale. Lakini kama kuna mambo mabaya ambayo Burundi inafanya kwa Kongo, ninapaswa kulalamika. Nililalamika tangu mwaka wa 2020 kusema kwamba Burundi inaleta ba infiltre kwetu. Nilalamika ile, siwezi kukataa. Imbonerakure nakuja kwetu na kusema kwamba Red Tabara irudi kwao wazungumuze, kwa sababu watu wetu wanakufa hapa juu milimani. Singekubali. Mimi ni mratibu wa shirika la raia, nikinyamanza na nani atasema? Wafanya siasa watasema, labda lazima mimi niseme, na kama wanataka kuniua, najua Mungu hatakubali. Mimi ninatetea raia, Mungu hawezi kukubali, hakuna mtu atanigusa iko, na nimeassurer population kwamba hakuna mtu atanipigaka masasi, hakuna mtu atanifunga kwa sababu Mungu hawezi kukubali. Silagi rushwa, silagi cha mtu, sitetei watu ambao wanasaidia nchi kuangamizwa, ninatetea watu ambao wanasaidia nchi kusimama, na kama ni hiyo, naweza Mungu atanitetea. Kumbe simu kama ninaitumia leo, mawasiliano na namba, sina namba mbili na namba moja tu, inaweza kufika wakati mmoja inaizima leo naiziwasha kesho, inafatana na mambo ambayo ninapitia, lakini najua kwamba watu wananiombea wengi sana, na Mungu hawezi kukubali yale maombi yapite zero. Nitakuwa ambaye ni mshindi tu kila siku.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa KTV, ya Kibenge TV. Nilikwambia tulikuja kwa sababu ya kuhudhuria kikao ndogo tu ambacho cha ushindi ambayo ANDRE BYADUNIA ameleta kwa société civile au raia wanatufa wanaokuwa wako nyuma yake, na kama ulivyosikia kile ambacho alichozungumza kuhusiana na Transville au transport ya kutoka Kongo hadi Burundi imepunguka kutoka dala 15 hadi dala 5 ndo ambapo imeishia. Nikukumbushe tu kikao kilifanyika ni kwa Kizenga, na ambaye mtu wa mwisho ambaye nilizungumza naye ni ANDRE BYADUNIA. Mimi hapa ni Amida Kabange ambaye nakuwa nakuletea vipindi kama na hivi za tukio kama na hizi za vikao kama na hivi ambavyo unakuwa unavitizama kwa TV yetu Kibenge TV.
Ukikuwa na maoni yoyote ambayo unaweza ukatoa kwa sababu ya hiki ambacho nakisikia, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, utajua mengine zaidi kuhusiana na hili. Asante pia na karibu kwa kuendelea kutufuatilia. Bye.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.